Watu wachache ambao ni kama wamepora madaraka ya kufanya maamuzi kwa jinsi wanavyotaka wao. Tumeitwa, asasi mbalimbali za kiraia zimeitwa zitoe maoni kuhusu haya haya mambo tuliyozungumzia, kwa kuanzia hata mambo ya katiba, marekebisho ya katiba, kuanzia mambo ya sheria, sheria za uchaguzi, marekebisho hayo mengine kama ulivyosema, kama alivyoelezea kuhusu bandari. Leteni maoni. Tunafika kwa uaminifu kwenda kutoa maoni na ushauri, lakini ni kama yote haya yanapuuziwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ama hao wachache walioko wamefika mahali wameona Watanzania hawako serious, watatutenda nini? Na ikishakuwa mahali pa namna hiyo, hakika nasema nchi inaingia kwenye hatari kubwa. Tukiona ile misingi ya utawala bora inayumba, inachezewa na kundi dogo la watu, tujue nchi inaelekea mahali pabaya. Tanzania ni yetu sote. Mustakabali wa nchi hii sio wa kuamuliwa na watu wachache, bali ni wa kuamuliwa na Watanzania wote. Na moja ya njia ndiyo hiyo ya kuweka viongozi wema, viongozi bora, viongozi wazalendo wenye hofu ya Mungu. Na kila wakati tumekaza hilo. Ni wajibu wetu basi viongozi wa dini, hata katika ngazi hii ya serikali za mitaa ambayo ni muhimu sana, kwenda kuwaambia watu tunahitaji viongozi bora, na tuhakikishe, tusukume, tuhakikishe hao wanapatikana. Hili linawezekana. Tusije tukaruhusu, kwa sababu tumeona, tumeshuhudia, na hata sasa yako yanayoendelea. Kampeni hizi zimeanza, tumeona jinsi ambavyo kwa mfano viongozi wa vyama vya upinzani wanavyonyanyaswa, wanavyofanyiwa vurugu. Hata sasa hivi na kama mtafuatilia kwenye mtandao, yako mambo yanayoendelea. Nasikia Mbowe amekamatwa, yaani yale yale yanajirudia. Tunajiuliza ni nani hao wenye hayo mamlaka, wenye hicho kiburi cha kuto kuwasikiliza Watanzania, kuto kuwaheshimu Watanzania. Tunaposema yale yaliyotokea 2019, 2019, 2020, hatutaki yajirudie, tusingependa yajirudie, lakini unaona yanajirudia. Ni wakati wa viongozi wa dini kusema, sio kwamba hatujasema, tumekuwa tukisema labda kwa sauti moja moja ya hapa na pale, lakini sasa tuungane kwa pamoja, tuseme hatutaki kuona yakijirudia. Kama haya ni katika hizi serikali, chaguzi za serikali za mitaa na vijiji, serikali za mitaa, uchaguzi mkuu mwaka ujao utakuwa namna gani? Utakuwa wa namna gani? Tatizo letu wa Tanzania tumekosa consistency. Pale tulipodai kwa mfano marekebisho ya katiba, hata kama sio katiba mpya, lakini marekebisho ya katiba kwa yale mambo muhimu yatakayotusaidia kupata viongozi bora, utawala bora katika nchi hii. Baadaye tumepuuzwa, alafu tumekaa kimya.
Tunaruka kwenye jambo jingine hivyo hivyo, badala ya kusimama pale kusema hili ndilo tunalotaka kwa sasa, tunataka lionekane. Tulizungumza habari ya tume huru ya uchaguzi. Unajua tulichopewa na tukasema nini kifanyike ili kweli tuwe na tume huru. Badala yake tumepewa kwanza kuundwa kwake, kuteuliwa kwake, nani wawepo katika ile tume. Badala yake wameteuliwa watu, limechukuliwa tu neno huru likabandikwa hapo, lakini ile tume kweli sio huru. Moja ya sababu, nani anawateua? Mbili, nani anawapa fedha? Kwa maana tunasema ikiwa huru, moja ya uhuru wake iwe ni wapangiwe bajeti yao, na hii isiwe kwenye kama kwenda kuomba kwa mtu fulani. Hiyo itasaidia katika kujenga uhuru wa tume hiyo. Watu ambao tunasema wana integrity, ambao wana uzoefu, watu ambao ni wazalendo, ambao watasimamia uchaguzi katika nchi yetu. Kama tume ya uchaguzi hii ambayo imebandikwa tu neno huru pale, kwa haya ambayo tumeshaona hata katika uchaguzi huu, kama ndiyo hiyo itakayosimamia uchaguzi mkuu wa mwakani, tusitarajie mabadiliko yoyote. Bado muda upo, hatujachelewa. Ndio mmoja wetu amesema tutoke hapa na maamuzi, au tutoke na kauli moja, pamoja na kwamba mengine yamepuuzwa, hayakutiliwa maanani. Jambo la tume huru ya uchaguzi bado tunataka kuona likiheshimiwa na mabadiliko yakifanyika katika haya ambayo tumesema, ili tuwe na tume ambayo ni huru kweli kweli itakayosimamia uchaguzi mkuu wa mwakani. Tunayo nafasi na nawaombeni tusimame kwa pamoja katika nafasi yetu. Najua kwamba watu wanaweza kufikiria kwamba tusifanye wajibu wetu ambao ni wa muhimu na hakuna mtu mwingine anayefanya atakayefanya, wa kuiombea nchi yetu, kumwombea rais wetu azidi kuwa na ujasiri wa kufanya maamuzi pale anapotakiwa asimame yeye kama rais. Haiwezekani eti jamani, haiwezekani. Kwenye huu unaitwa ni utenguzi au uenguliwaji uliokuwa unafanyika wa wagombea, anatokea katibu wa chama anasema Mheshimiwa Rais ameniagiza kwamba wale ambao wameenguliwa warudishwe, wale walioenguliwa kwa sababu ndogo ndogo warudishwe. Halafu tunaona kinyume chake, tunaona kinyume chake. Kuna jambo halijakaa sawa katika nchi hii. Kwa ajili hiyo tunahitaji sana kumwombea rais, tunahitaji sana kuiombea nchi, ili katika mambo kama haya ambayo tunajua hatimaye yataharibu amani katika nchi, yataharibu hata ustawi wa nchi, uwe wa kisiasa, wa kielimu, Mambo haya yafikie mwisho. Sisi sote, wewe, mimi, tuna mchango, lakini tunasema maombi ni muhimu, lakini kufanya huu ambao ni wajibu wetu wa kutoa elimu ya uraia ni muhimu vile vile.